Hatua za mtu zikisimamishwa, maisha yake yanasimama. Utaona mwaka unaanza na kuisha, hufanyi chochote. Hatua za mtu zikisimamishwa, kila kitu kinasimama. Inakuwa kila kitu unachokiendea hakiendi, kumbe hatua zako zimesimamishwa. Hatua za mtu zikisimamishwa, hawezi kupiga hatua. Kama ambavyo huwezi ukatembea barabarani nikakusimamisha au ukasimamishwa. Ukisimama maana yake hupigi tena hatua. Sasa tunaposema kusimamishwa, unaweza kusimamishwa katika ulimwengu wa roho. Maisha ya mtu ni safari. Kama ambavyo umetoka nyumbani ukaja hapa, kama ambavyo unatoka unaenda kazini, ni safari. Sasa ulimwengu wa roho ndio inayoamuru kwamba uende wapi, ufanye nini. Kama ulimwengu wa roho umeblokiwa, huwezi kupiga hatua. Na leo nataka nitangaze, lazima nifungue miguu yako ipige hatua katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukasimamishwa na watu wabaya, unaweza ukasimamishwa kichawi, unaweza ukasimamishwa kwa maneno, ukastopishwa usipige hatua. Siku zinaenda, miezi inaenda, majira yanakwenda, hakuna kitu unachokifanya. Kwa nini miguu yako katika ulimwengu wa roho imestopishwa? Leo nataka nitamke kinabii kwenye ibada ya leo, wako watu watapiga hatua kabla mwaka hujaisha. Wako watu watapiga hatua kibiashara, kimafanikio, kiafya. Kuna watu watakwenda kukimbia spidi, kukimbilia kwenye heshima yao. Mtu mmoja aseme amen. Sema hatua zangu nazihitaji leo. Sema hatua zangu nazihitaji leo. Kwa mfano, unaweza ukakuta barabarani wewe unatembea polepole na mtu mwingine akatembea haraka. Kwa mfano, unaweza ukashangaa tunatembea wote kwenye barabara moja, lakini mimi nikawa natembea haraka, lakini ukatembea taratibu. Mimi nayetembea haraka nitafika haraka, lakini wewe unayetembea taratibu utafika kwa kuchelewa. Ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho kuna watu wana spidi, lakini kuna waliopunguziwa spidi. Una kitu ambacho unatakiwa ufanye ukiwa na miaka 30, unaenda kufanikisha ukiwa na miaka 60. Kitu ambacho unatakiwa ufanye ukiwa na miaka 25, unaenda kufanikisha ukiwa na miaka 50. Nataka nitangaze, kama Mungu alipanga uwe na nyumba ukiwa na miaka 30 au miaka 20 au miaka 40, nataka nitamke spidi zako hazitapunguzwa leo, zitaongezeka. Hiyo nyumba utaifikia haraka sana, hilo gari utalifikia haraka sana, hiyo biashara utaifikia haraka sana. Mtu mmoja aseme amen. Sema spidi zangu ziongezeke leo. Sema nakataa kwenda taratibu. Sema nakataa kubarikiwa nikiwa mzee. Unashangaa baraka Mungu alipanga kwako unakuja kupata ukiwa mbabu. Sema nakataa kufanikiwa nikiwa babu. Uko tayari? Uko tayari? Kuna watu hapa mngetakiwa mngeshamiliki nyumba, mngeshamiliki vitu vya heshima, lakini mpaka leo hujamiliki. Sio mpango wa Mungu. Kuna wataalamu wanakupunguzia spidi. Sema leo sitapunguziwa. Sema sitapunguziwa. Ulimwengu wa roho, mtu anaweza kufanyiwa au kupunguziwa mwendo wa pole pole. Kama huyu mtu kufanikiwa ni kidogo sana. Kitabu kile cha Zaburi 102 mstari wa 23 anasema amenipunguzia nguvu zangu njiani. Hatua, hebu fikiri pamoja na mimi. Yani anasema amezipunguza nguvu zangu njiani. Zaburi 102:3 anasema amezipunguza nguvu zangu njiani. Njia ya ndoa, njia ya mafanikio, njia ya elimu, njia ya kwenda level ya baraka, anazipunguza zipunguza. Kwa mfano, unaweza ukapunguziwa hatua zako kwa njia ya magonjwa. Ulipanga kujenga, magonjwa yanajitokeza. Ulipanga kufanya hivi, vitu vinajitokeza. Unapunguziwa spidi, malengo yako hayatimii. Nataka nitangaze kila malengo uliyopanga leo, natamka njia zifunguke, miguu yako ifunguke. Kimbilia kwenye malengo yako, kimbilia kwenye malengo yako. Bado Yesu anajiandaa kurudi. Yesu atarudi. Kabla Yesu hajarudi, kimbilia kwenye mafanikio, kimbilia kwenye nyumba zako za baraka, kimbilia kwenye mitaji yako ya baraka. Nyanyuka, sema nakimbia, nakimbia, nakimbia. Sema leo hatua zangu zifunguliwe. Uko na imani?
Asubuhi kwenda kwenye shughuli zako, kwenye huduma yako. Hebu tufikiri wote, unaamka asubuhi kwenda kwenye huduma yako au kazini au kutafuta kazi au kwenda kwenye kufanya biashara. Kumbe katika ulimwengu wa roho umefungwa speed governor, umefungiwa spidi. Kazini unatakiwa saa 2 kamili, katika ulimwengu wa roho umeandikiwa utafika saa 12. Wakati mwingine unafunga, wakati wengine wanafunga ndio wewe unafika. Maana yake ule muda wateja hawatakuona. Kwa mfano nikupe mfano moja. Wewe katika unafanya biashara, unasema muda wangu wa kwenda kazini ni saa 12, natakiwa nitoke nikafungue kibanda, nikafungue duka. Lakini unapotoka wewe nyumbani asubuhi, anayetoka sio wewe, unatoka lakini hatua zako za mafanikio zimezuiliwa. Kwa hiyo unafika kwenye duka, unakaa pale, lakini katika ulimwengu wa roho hujafika kwenye duka bado, bado umecheleweshwa huko nyumbani. Kwa hiyo wateja wanakuja hawakuoni. Kwa mfano, kama hujafungua duka hakuna mtu atakuona. Kama hujafungua biashara hakuna mtu atakuona. Sasa katika ulimwengu wa roho umefungwa. Kwa hiyo kwenye biashara yako ni kweli kimwili umefika, ila katika ulimwengu wa roho hujafika. Kwa hiyo watu wako sasa wakija hawakuoni. Why? Hujafika bado. Kwa hiyo wamekuandikia wewe utafika kazini saa 12. Kwa hiyo miguu yako, ile neema yako inafika kazini saa 12, wakati wenzako ndio wanafunga duka. Ndio angalau unashangaga mtu anakaa mpaka jioni, anakuambia tangu asubuhi mpaka jioni sijauza chochote. Ikifika labda saa 12 ndio anaotea kamteja. Maana yake ulimwengu wa roho ameandikiwa atafika saa 12 kazini. Yaani hata kama yuko asubuhi, katika ulimwengu wa roho bado hajafika. Kwa hiyo watu wanakuja hawakuoni. Nataka nifungue miguu ya mtu leo ya kwamba mipango yake itimie. Alichopanga lazima kitatimia. Ukipanga kwenda kazini, wateja wafike kwa wakati unaotakiwa. Ukipanga kujenga, miguu yako ifike kwenye ujenzi kwa wakati unaotakiwa. Sema basi amina. Kwa mfano, mchumba amekuchumbia, katika ulimwengu wa roho wamesema bado wakati wako wa kuolewa, wewe utaolewa ukiwa na miaka 55. Mchumba anakuja, anamwona binti, anakuambia anakupenda, subiri akuoe, anakuambia nitakuja kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa. Hafiki. Why? Bado hujafika kwake, bado hamjakutana. Leo nataka nitangaze, lazima miguu yako ifunguke, lazima miguu yako ifunguke, lazima miguu yako nikate kamba. Sema miguu yangu itaachiliwa Bwana. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Nasikika kweli mahali hapa? Kwa hiyo unashangaa mtu anafika kwenye biashara anakaa, kumbe katika ulimwengu wa roho huyo mtu bado hajafika. Okay, unaenda kutafuta kazi, katika ulimwengu wa roho wamefunga miguu, kimwili umeenda, lakini ile neema, lile kusudi, miguu yako ya kazi imekamatwa. Kwamba huyu mtu yeye akienda kutafuta kazi aende kwa kuchelewa. Unafika unaambiwa kazi ipo lakini imeshachukuliwa au kesho kutwa. Why? Bado hujafika. Kuna watu wananielewa kweli mahali hapa? Kuna watu wananielewa kweli mahali hapa? Ngoja nikwambie kitu. Kitabu kile cha Wafalme, Wafalme wa pili mstari wa 4 mstari wa 22 hadi 24, anasema tunakutana na mwanamke anaitwa mwanamke Mshunami. Maandiko yanasema huyu mwanamke alitoa sadaka zake kumbeba nabii Elisha, na alipokuwa anamtumikia Elisha kwa sadaka zake hakuomba kitu. Ile sadaka ikamkera Elisha. Ilipomkera Elisha akamwambia Gehazi, tazama huyu mwanamke ametutunza siku zote, ametupa sadaka zake, ametupa paka na chumba, anatuwezesha tuhubiri Injili, sasa apewe nini? Akaitwa yule mwanamke. Alipoitwa Gehazi akasema uombewe nini kwa mfalme au chochote? Akanyamaza. Gehazi akasema hana mtoto. Maandiko yanasema ndipo Elisha akamwambia majira kama haya utakuwa na mtoto. Neno la kinabii likaachiliwa, likatamkwa neno. Na yule mwanamke akasema usinichekeshe, maana alishakata tamaa, hana mtoto. Lakini neno la Bwana likitoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Bwana, wewe na uhakika litatimia, itafungua njia na mtoto ataletwa. Maandiko yanasema yule mwanamke ikafika majira yale yale akazaa mtoto. Alipozaa Mtoto, maandiko yanasema yule mtoto siku moja akaugua. Mume wake alikuwa mbabu, alikuwa hajiwe, alikuwa yupo yupo tu. Maandiko yanasema yule mbabu akamwambia mtoto, peleka kitandani kwa mama yake. Mtoto akaenda akalazwa pale, mama yake kufika mtoto amekufa. Mtoto alipokufa, mwanamke Mshunami, wakati ambapo mume wake anaona msiba, wakati ambapo mume wake anaona kilio, mwanamke Mshunami miguu yake imefunguliwa, hakuona msiba, hakuona kama mtoto amekufa. Akamwambia mume wake, nitie mfanyakazi mara moja anitandikie na punda. Miguu yake ya ndani imefunguliwa. Miguu ya ndani ikifunguliwa, miguu ya nje ikikanyaga mahali ni mbingu inakanyaga. Miguu ya ndani ikifunguliwa, ukienda popote pale ni Mungu anatembea. Naongea na kanisa ambalo leo atakayetoka hapa akikanyaga popote pale anakanyaga Yesu, akikanyaga popote pale ni mbingu inakanyaga. Mtu mmoja asema amina. Basi nafungua miguu ya mtu mmoja leo, nafungua miguu ya mtu mmoja leo. Piga kelele, sema miguu yangu iachiliwe. Mwanamke Mshunami, maandiko anasema mume wake akamwambia, unaenda wapi wakati mtoto amekufa? Huoni kwamba ameshakata roho? Huoni kwamba hawezi kuishi tena? Akamwambia, nimekwambia niitie mfanyakazi anikimbize, nikimbie. Maandiko anasema akamwambia iwezekani. Akamwambia si kitu, wewe unaona iwezekani, lakini miguu yangu ya ndani iko nyepesi kukimbilia kwenye utukufu, iko nyepesi. Najua nilikopata mtoto, wacha nikimbilie madhabahuni. Maandiko anasema akaletwa punda, akapanda juu ya punda, akamwambia mtumwa wake, endesha punda, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Nataka niseme hivi, kuna watu leo hawatapunguziwa mwendo, hawatapunguziwa mwendo, watapiga mbio. Ribo shaka indarabo. Mwanamke Mshunami akapanda juu ya punda, punda akaendeshwa. Kitu gani kinatokea? Miguu yake ya ndani ina spidi kukimbilia kwenye uponyaji. Maandiko yanasema akakimbilia kwenye mlima wa Karmel ambaye nabii Elisha alikuwa ameketi. Nataka nitangaze, kuna mguu ya watu leo itafunguliwa, itakimbilia kwenye baraka, itakimbilia kwenye uzima, itakimbilia kwenye uponyaji, itakimbilia kwenye biashara, itakimbilia kwenye mafanikio. Naona watu ambao miguu yao itafunguliwa, watakimbilia. Manake miguu ya mwanamke Mshunami haikuwa imefungwa, ilifunguliwa neno la kinabii. Angalia, akamwambia si kitu nachotaka kusema, nataka niseme hivi, usinipunguzie mwendo. Akamweka mtoto kitandani. Watu ambao miguu yao imefunguliwa hawaoni matatizo, hawaoni magonjwa, hawaoni shida, hawaoni maadui. Wanasema maadui wawepo wasiwepo, hatuoni vilio, tunakimbilia kwenye madhabahu ya jemedari wa vita. Nikifika kwenye madhabahu kila kitu kitakuwa salama. Yule mwanamke alipofika kwa nabii Elisha, Elisha akasema, Gehazi, kutana na mwanamke Mshunami, maana Bwana amenificha, hajaniambia ana shida gani. Maandiko yanasema alipofika akasema, sijakuambia usiniombee chochote kwa Bwana, mtoto nyumbani. Angalia, kabla mwanamke Mshunami hajamfikia Elisha, alimwambia Gehazi, kutana na mwanamke Mshunami, muulize, mwambie hujambo. Yule mwanamke yule Gehazi akakutana naye. Alipokutana naye akamwambia, mwanamke Mshunami, hujambo? Akasema si jambo. Hujambo nyumbani? Hawajambo kabisa. Hajamwambia kuna msiba. Lakini angalia watu waliofungwa miguu yao. Ukimwambia hujambo, nakufa. Unaumwa? Hapana, nakufa eti. Una shida? Ndio nakufa kabisa. Watu wanatangaza matatizo yao. Mtu ambaye miguu yake imefunguliwa haelezi shida kwa watu, anaeleza shida kwenye madhabahu, anaeleza shida kwenye madhabahu. Naongea na watu ambao miguu itafunguka leo, wataeleza shida kwa Yesu. Yule mwanamke akamwambia yule Gehazi, akamwambia mwanamke, anaambiwa hujambo, anasema si jambo. Nyumbani hawajambo, hawajambo. Hajamwambia mtoto amekufa. No, anamwambia nipishe Gehazi. Ni nyumbani hawajambo, sioni msiba, nataka madhabahu, namtaka Elisha, namtaka Elisha. Anamwambia hapana, nakuuliza, amenituma nikuulize ujambo. Anamwambia no, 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 sitaki habari, nataka madhabahu, nataka aliyeniumba, nataka mwenye maisha yangu, nataka mwenye hatima na maisha yangu. Wako watu watatu leo, maisha yao mbingu inashikilia, maisha yao mbingu inashikilia, hawatabaki kama walivyo. Mwambie mwenzako, miguu ikifunguliwa hutaona mauti. Sema sitaona mauti. Mwanamke Mshunami akafika kwa nabii Elisha. Alipofika kwake, mtoto aliyetangaziwa amekufa akaishi. Kazi iliyotangaziwa imekufa itaishi. Ndoa iliyotangaziwa imekufa itaishi.
Afya iliyotangaziwa imekufa itaishi. Aliyekatiwa tamaa ataishi. Roho ya kukata tamaa na kataa ndani yako. Mguse mwenzako mwambie acha kukata tamaa. Kubali kukutana na madhabahu. Kamba ikikatika, maana yake sikiliza, miguu ya ndani ikifunguliwa, miguu ya ndani ndio inakontrol miguu. Miguu ya ndani ikifunguliwa inakontrol mpaka mikono. Mshunami ndani ndiko kuliko ongea. Miguu ya ndani iliongea, ilipoongea ikaamuru miguu hii ianze kufanya kazi. Leo nitakata kamba. Kuna mtu utafika mahali hujawahi kufika katika maisha yako. Kuna mtu utafika mahali hujawahi kufika katika maisha yako. Okay, katika ulimwengu wa mwili unaonekana umetoka asubuhi sana na umerudi usiku sana. Kumbe mtu wa ndani alifika anakofika usiku na kurudi na kurudi, maana ni giza. Mtu wa namna hii katika maisha hawezi kufanikiwa, na watu wengi kuna vitu vinawatokea na hawajui shida ni nini. Yaani unashangaa unaenda kutafuta kazi, lakini wewe usiku ndio umeenda kufika kwenye ile ofisi. Sasa unarudi, maana usiku hamna watu, wanashafunga shughuli zao. Hakuna mafanikio. Wateja wanakuja wakuoni. Why? Wewe haupo kazini. Miguu ndio inayokupeleka. Miguu ya mtu mmoja ifunguliwe leo. Miguu ya mtu mmoja ifunguliwe leo. Kama ameajiriwa, utakuta kazini anaharibu vitu. Mara anaiba, mara anaambiwa ameiba, hafanyi vizuri. Hata kama anafanya vizuri, saa nyingine anaweza kusimamishwa hata bila sababu. Yaani unashangaa uko kazini, hakuna mtu anakuona. Au unaambiwa tu huyu anaharibu kazi tu, fukuzeni huyu, huyu hafai, huyu anaharibu vibarua. Why? Sio kwamba ni wewe, katika ulimwengu wa roho haupo kazini. Sema basi amina. Sema amina. Unashangaa mtu anaachishwa kazi ghafla. Anaambiwa wewe toka ufanye kazi. Anafanya, anajituma, lakini anayefanya kazi pale sio yeye, ni kiini, kivuli. Yeye bado hajafika kazini. Mara anaambiwa ameharibu vitu, mara anaambiwa anaiba vitu, kumbe hajaiba. Hatua zake zimefungwa. Uko tayari nifungue hatua zako? Wangapi wako tayari hatua zao ziachiliwe? Wangapi wako tayari hatua zao ziachiliwe? Angalia kitabu cha Mwanzo 3:17. Kwa sababu umesikiliza sauti ya mkeo, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula, michongoma na miiba itakuzalia. Kwa lugha nyingine, alikuwa na hatua za baraka, analaaniwa kuwa miguu yake inabeba mateso, hatafikia anakotakiwa kufika. Mungu anamwambia Adam, kwa sababu umemsikiliza mkeo, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Maana yake utakapokanyaga hatua zako hazina baraka. Leo nataka nitangaze, hatua za mtu zikikanyaga mahali zibebe baraka. Hatua za mtu zikikanyaga kwenye boma fulani zibebe baraka. Ukikanyaga popote pale, hatua zako zibebe baraka. Ukienda shuleni, hatua zako zibebe baraka. Unakuta binti anakwenda kusoma, mtoto anasoma shule, lakini anaingia shuleni anakuja kupata ufahamu wakati shule ndio wanatawanyishwa uwanjani. Why? Bado alikuwa hajafika shuleni.